Pengine labda inaweza ikakushangaza ama inaweza kukuachia maswali mengi. Inakuwaje kocha mwenye tuzo bora ndani ya mwezi Disemba 2024 kufungashiwa virago ghafla wakati timu ikiwa kwenye mwendo ule ambao ulikuwa unatakiwa na mashabiki na hata wachezaji walikuwa wameanza kujipata hivi? Ligi yetu kivyetu vyetu, ndivyo ambavyo wengi huwa wanasema hivyo, lakini imekuwa hivyo baada ya uongozi wa Yanga kuweka wazi kuwa wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wa timu hiyo Sead Ramovic kwa makubaliano ya timu zote mbili. Taarifa iliyotolewa Februari 4, 2025 ilieleza kuwa uongozi wa klabu wa Yanga umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba wa kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Wakati Yanga wakitangaza kuvunja mkataba na kocha huyo, wamemtangaza kocha mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Ana uraia wa nchi mbili, anafanya kazi ndani ya Tanzania. Taarifa imeeleza kuwa Hamdi ana uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika. Anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na USM Alger. Kabla hilo halijaisha, kabla hilo halijawa limeshapoa, ukiwa unajiuliza inakuwaje kocha bora amepewa thank you halafu na kocha mpya ametangazwa wakati huo huo, kwamba haya mambo yalikuwa yamepangwa, yamejipanga ama yametokea, imekuja, imekuwaje, namna gani, vipi, na huyu kocha mpya kwa nini atangazwe mapema siku moja tu? Taarifa mpya inakuja inaibuka kwamba hata kocha huyu aliyoletwa hajafuata utaratibu kuja ndani ya kikosi cha Yanga. Incredible. Ikumbukwe kwamba kocha mpya ambaye ametangazwa na Yanga alikuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars ambayo inatumia uwanja wa Liti, na bado alikuwa hajaanza kufanya kazi yake kwenye mechi za ligi kwa sababu ligi ilikuwa imesimama na sasa mzunguko wa pili unarejea. Singida Black Stars wao wamebainisha kuwa wamepokea kwa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wao Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Kama upo na panado hapo pembeni, meza. Kama upo na maji, kunywa taratibu, kwa sababu hivi vitu ni pasua kichwa, vinaumiza, vinakasirisha kuona vinatokea ndani ya bongo. Lakini hii ni ligi namba 4 kwa ubora, hilo usisahau. Singida Black Stars kwenye taarifa yao walioitoa Februari 5, 2025 wameeleza kuwa uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hilo kwa umakini, huku wakiwaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi unalifanyia kazi jambo hili. Hii ndo Bongo na hii ni ligi ya kwetu yenye mambo mengi, stori nyingi, visa na mikasa ambayo imekuwa ikitokea ndani ya ligi. Lakini tutambue kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa kufanyika kwa umakini. Miongoni mwa hivyo ni ishu ya makocha ambaye anakuja kunoa tena timu hiyo. Yanga wamekuwa kwenye mwendelezo wao bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuanza kwa mwendo wa kusuasua, na kumbuka kwamba walianza na kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye huyu alipewa naye thank you mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tabora United, na huo ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho kukaa kwenye benchi la Yanga.
Wakati Gamondi anasepa ndani ya kikosi cha Yanga, ilieleza kwamba alikuwa ameweka mipaka kwa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hicho ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Miongoni mwa wachezaji hao ni Kibwana Shomari ambaye yeye alikuwa hapewi mechi za kucheza mara kwa mara licha ya kuwa fiti, na nafasi yake ilikuwa inatumiwa na watu wengine kabisa. Lakini haya yanakuwaje? Haya yanakwendaje? Hii ni Bongo, kuna mengi yanatokea. Na kocha Sead Ramovic mara ya mwisho kuongea ilikuwa ni Februari 4, 2025. Alikuwa anatarajiwa kuwa miongoni mwa wale watakaoliongoza benchi la ufundi kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold, lakini mambo yakabadilika ghafla. Mchezo wa mwisho kwa Ramovic kukaa benchi ndani ya kikosi cha Yanga ulikuwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulichezwa uwanja wa KMC Complex. Huo ulikuwa ni mchezo wa kiporo. Baada ya dakika 90 kuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ubao ulisoma Yanga 4 Kagera Sugar 0, na aliweza kukaa ndani ya namba 1 kwa saa 24 kwa sababu watani zao wa jadi Simba mchezo wao uliofuata walipata pointi 3 na kuishusha Yanga ambayo ina pointi 42 kibindoni baada ya kucheza jumla ya mechi 16. Pia kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup, Sead alikuwa kwenye benchi la ufundi na mchezo huo Yanga ilipata ushindi wa mabao 5-0 katika mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini Yanga wao walikuwa wamiliki wakubwa kwenye mchezo huo, hasa ukizingatia kwamba Copco ni timu ambayo haipo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati Sead anaondoka tayari alikuwa ameanza kutengeneza kikosi chake cha kwanza, huku Israel Mwenda ambaye ni ingizo jipya kutoka Singida Black Stars alianza kuaminiwa katika kikosi cha kwanza cha kocha Sead Ramovic ambaye kwa sasa hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna maswali mengi ya kujiuliza, lakini majibu yote wanayo mabosi wa Yanga wenyewe, kwa sababu miongoni mwa mabosi hao wamesema kwamba Sead Ramovic anaondoka, lakini ile gusa achia inabaki ndani ya kikosi cha Yanga. Mengi yatakumbukwa, mengi ameyafanya kwa muda mfupi, lakini malengo ya kuifikisha timu ya Yanga katika hatua ya robo fainali yaligota mwisho, kwa sababu timu hiyo imegotea nafasi ya tatu msimu wa 2024-25. Tusubiri na tuone ni nini ambacho kitatokea kwenye sakata hili, nani atakuwa mshindi, lakini kuna umuhimu wa wote wawili kukaa chini, Singida Black Stars na Yanga, ili kulimaliza jambo hili. Lakini ukweli ni kwamba inaonekana kama Yanga tayari ameshinda hivi, kwa sababu vita ya Singida Black Stars na Yanga haijawahi kuwa nzito. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.